Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali zenu mabinti?
Salama.
Alhamdulillah, hatujambo.
Hamjambo?
Hatujambo.
Karibuni sana nyumbani.
Asante.
Naona mtumishi ameniambia tuna wageni leo. Mashallah.
Na tulikuwa tunamtafuta hapa Shamsia.
Oh, Shamsia.
Mm.
Nyinyi ndio rafiki zake wa madrasa?
Mm.
Sawa sawa. Lakini nimemtuma dukani kidogo. Kwa labda dakika 15 hivi atakuwa amerudi.
Mm.
Haina shida, tutamsubiria.
Mashallah. Mwe mjisikie uhuru hapa nyumbani. Sema sijui niwaletee maziwa, soda. Nimekuwa natengeneza juisi ya ukwaju.
Juisi itatufaa.
Ya ukwaju eh? Mnapenda eti?
Ah,
Haya, tena lete kidogo.
Shukrani.
Haya. Karibuni sana mabinti zetu.
Asante mama.
Juisi ka ukwaju hapa. Haya, inshallah.
Asante.
Basi mimi na durusu durusu kidogo hapo, msubiri mwenzenu.
Sawa.
Haya, wala
Haya, inshallah. Karibuni eh?
Asante. Mimi leo nataka angalie Shamsia namsubiri kwa hamu kubwa, ila niambie siri ya mafanikio inasababisha yeye kila siku ana wachumba. Kuna wenye nasikia wanampa madhahabu, vitu vya thamani, anawapuzia. Sisi huku hata wakutupa jojo, wakututoa hata kutupa ji ya kawaida hatupati kweli.
ndugu, kila mtu na bahati yake, na labda bahati anayo yeye sio ndio tuko nayo sisi.
Lakini kivipi? Ndio swali langu liko hapo hapo, ndio maana namsubiri leo ili aniambie.
Wachane kwanza na hayo. Chenye mimi haswa ninachotaka kujua ni aje Shamsia anaweza kuwa na msimamo wa aina hiyo, na laiti ningekuwa na msimamo kama yule, na sisi ningezalia hata nyumbani.
Acha hivyo, si hakuna cha msimamo. Si wenyewe tuko wanafunzi wazuri, tunaenda madrasa kila siku. Yeye iweje kila siku wanaume wote wanamfuatafuata yeye kama vile sisi hatuonekani? Si kwamba tuko wabaya kivile, pamoja na kwamba yeye ni mweupe mweupe, wamfuate yeye tu kila siku, mwanaume yeye yeye tu kweli. Mimi nataka nijue.
Ndugu, kila mtu na bahati yake kwa kweli, na kama unasema kuhusu rangi, mpaka na wewe uone kama utapata.
Hapana, sio hivyo. Si unaona kama yeye ni rangi yake ya kuzaliwa ule, lakini hiyo sio ndio sababu. Mimi nataka tu yeye atatueleza leo sababu ipi yeye anafuatwa vipi.
Ndio tumsubirie sasa.
Acha tunywe kwa kinywaji kama Lakini anakawia kweli.
Karibuni wageni wangu.
Asante
Salamu
Asante.
Shamsi.
alaikum.
Waalaikum salam.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Au jambo.
Hatujambo.
Hatujambo.
Karibuni.
Asante.
Mbona mmependeza?
Ulikuwa wapi Shamsi?
Hata na wewe pia naona
Naona
Wewe naona unavaa kama
umependeza.
nikwamenunua.
wamalaika, wamalaika vitu vyeupe vyeupe yani.
Basi najua tena.
Ndo zako yani.
Umewaka.
Naona umewaka.
Nashukuru Mungu.
Usichoke kumuomba Allah.
Mbona mmependeza?
Ja. Kama weye, naona vitu vyeupe vyeupe na kuambia na hatari.
Hatukuzidi wewe, umependeza mwenyewe jamani.
Si unajua mamangu anapendaga vitu vyeupe vyeupe. Ndio maana.
Kama weye yani.
Naona na wewe siku umetakata.
Asante.
Ila kushindi.
Amjambo sasa.
Hatujambo.
Hatujambo.
Nipe mapya sasa.
Nakwambia shoga yangu hakuna mapya hapa. Isipokuwa mimi kama mimi. Nilikuwa nataka kukuuliza, rafiki yangu mpenzi. Nilikuwa nataka kujua huwa weye unatumia uchawi gani mpaka wanaume wote wakugande gande?
Uchawi?
Kitu gani ambacho unawapatia mpaka wanakuganda? Kuna wenye nisikia wanakupa macheni ya dhahabu,
Yaani
Aha, yani umepatia.
Shosti,
Mimi mwenyewe nilikuwa nataka kujua.
Lakini hautaki, unafukuza wanaume wote ni Shamsia, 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 Shamsia. Wala sisi hata hatuonekani. Mimi nilikuwa nataka nijue yani.
kisicho riziki akiliki. Ila alikuwa riziki yangu.
Kivipi na wamekuletea weye kama weye Shamsia?
Situfichi, tuambie ukweli.
Unafukuza vitu na wenye navyo. Hapa ndugu yangu sisi tunavihitaji. Mimi nataka nijue unatumia yani mbinu gani mpaka wanaume wote wakufuate weye weye tu.
Yaani mimi Mungu ndo anajua. Mimi cha zaidi tu ni ibada tu.
Ibada tu.
Kama mimi hapo, yani ningepata kuwa kama wewe.
Yaani sijui itakuwaje.
Lakini sasa Shamsia, mbona na sisi huwa tunasali?
Ni ibada tu, ukifanya ibada utapata.
Mbona sisi tunasali alfajiri nini tunasali lakini hamna chochote.
Tunasali kila siku kule madrasa tuko wote, ila wewe tu.
Nikuibie siri moja.
Eh.
Unaamka kama hivi jeudi usiku, sasa unakucha ni vendredi. Unaamka usiku unafanya ibada, unaomba madua mengi mengi tu, Mungu atakujalia, utafanyikiwa unachokitaka.
Hilo tu.
Hilo tu, hilo tu.
Hilo tu.
Mimi sina la ziada.
Jedi, mbona si wenyewe kila siku jedi tunaamka tunasali hivyo tunavifanya, wewe ufanyaje ndugu yangu?
Yaani kila siku.
Yaani tulishaga swali mpaka misala inataka kutoboka. Tunaomba dua kila siku.
Nikwambie kitu, ucha Mungu usichange mada. Ufanye ibada huku kuna teta, kule unafanya maasi, kule sijui unafanya hiki kibaya kibaya. Mimi hapa roho yangu haijawahi kukunjama, yani kwa neema ya mwenzangu hata siku moja. Yani niko vizuri, yani na enjoy kumwona mwenzangu amepata, amefanyikiwa. Na wewe huku unafanyaga?
Hapana, kwa kweli hapo sitaki kujifanya mnafiki ndugu yangu.
Si unasikia sasa?
Siwezi nikakubali eti mtu mmoja kila siku apate pate, alafu mimi naona huku sipati chochote.
Wewe utafanyikiwa na kule uko unafanya maasi.
Kila nikiomba dua swate. Swate. Lazima mimi nikiona mwingine kila siku ika napata vile anahitaji, lazima nitasikia roho inaniuma.
Haujaweka nia sasa.
Si unajua ubinadamu ndio hivyo tena. Hilo kabisa ndio unadoshinda.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Mimi ndo kabisa. Yaani natamani hata nijifie. Naona wenzangu huko wanaolewa, wanafunga ndoa, watoto wadogo, lakini mimi
Sasa mwendeni mkabadilike, mtaona mabadiliko.
Acha.
Kabisa, mkibadilika mtaona mabadiliko.
Acha tu tuende tukajaribu tuone.
Sio mjaribu.
Acha Shamsi, acha Shamsi, acha acha acha.
Sio mjaribu Mwenyezi Mungu. Mweke nia, sio mjaribu.
Hey.
haya tutaweka hiyo nia tuone kama tutaweza.
Sio muone, muweke nia mtaweza.
Acha tu nimalizie ka juice twende sisi.
Haya, inshallah tutazidi kuonana tena.
Haya. Inshallah.
Sawa sasa.
Haya, ila huwa unatukumbuka kumbuka na wewe
Utatuagia huko mama ndo ametukaribisha hapa, wewe ulikuwa hauko.
Nitamwambia.
Hii asili ya mafanikio, acha tukajaribu tuone Mungu kama atatenda mengine.
kama na sisi tutafanikiwa,
Niwashirikize kidogo.
Ni lazima utushindikize shosti.
wala haina shida.
Usichoke kumuomba Allah.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Sara, karibu.
Shamsia, mambo?
Poa.
Nakuona na vitabu mashallah.
Niko nasoma kisa cha Nabii Musa.
Ndio maana uko busy kweli.
Ni kirefu sana.
Au hauna shida na mambo ya mtaani. Vipi sasa za siku?
Unajua, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu.
Nakuona. Nifundishe na mimi.
Usihofu, ushafika kwa mwenyewe.
Nakwambia Shamsia. Ha, yani mambo ya kileo ni hatari. Unamjua ule babu ule jamaa kule.
Jamaa gani?
Ule rafiki yako, ule mchumba wako ndugu yangu. Salum jamani, ndio ameniagizia kitu hapa. Ina maana umemsahau.
Simjui kweli Salum.
Unaona kwa na watu wengi jamani.
Mimi sinaga.
Yaani wengi wanakukimbilia mpaka unawasahau.
Si unajua maskini sinaga. Mimi sinaga hiyo.
Ndio maana una uzuri, wengi wanakukimbilia ndugu yangu.
Mashallah, namshukuru Mungu kwa uzuri.
Kwa kweli. Ule Salumu jamani ameniagizia kitu hapa. Hey.
Kitu gani?
Manjonjo.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Unaonaje? Unaonaje? Kana kupendeza mashallah. Sasa unajifanya sasa vile uko mtu wa Mungu. Ina maana sisi tupendanaje eh?
Mimi venye mama ananinunulia.
Kwani mamako ndio atakubeba, ndio atakuoa, utafungana ndoa na mamako?
Mimi naridhika na venye mamangu ananipa.
Nakwambia Salumu anakupenda hadi anaenda Ulaya, hii imetoka Holland. Kwa taarifa yako, hii ni zawadi yako mwenyewe.
Wanawake wanawake.
Unaonaje?
Subhanallah.
Unaonaje? Hii imetoka Holland.
Hapo nasikia raha. Nasikia raha.
Nasikia raha ndugu yangu, hapa ameniagiza nimekuja chamcha mpaka kwako.
Unajua sasa.
Yaani una bahati. Ingekuwa ni mimi. Hehe. Nakwambia hapa singibanduka kwa mwanaume. Singibanduka. Salumu anakupenda hadi.
Hebu nipe tuone.
Yaani mambo ya muhabbat. Yaani Salumu anakupenda hadi basi. Hapa ingekuwa ni mimi. Kwa Salumu singebanduka.
Mambo ya mvio haya kutoka Holland. Baraza. Kunaonaje bibi?
Vizuri, alhamdulillah.
Shamsia.
Subhanallah.
Yaani jina na mapambo vinaendana.
Sara, ni vizuri kweli, ila havizidi thamani ya Mungu wangu, ya Mola wangu.
Hapo kwa msikitini maana hatuko madrasa hapa.
Haviwezi kunitupisha thamani.
Yaani mambo ya kivipesha kupita na wakati kweli.
Sina pupa ya vitu kama hivi. Mimi venye mamangu ananipaga vinanitosha. Hebu shika, sivihitaji.
Ina maana unavikataa. Mambo ya kivipi kama yule yakataa. Na kuna maajabu kabisa.
Mimi nitapokea venye.
Shamsia, wewe ni Shemsi, yaani jua. Unaonaje mambo ya kiVIP, mambo ya jua kama haya? Afu unayakataa.
Subhanallah. Ni vizuri kweli, ila hivi haviwezi kunitupisha thamani, havimzidi Mwenyezi Mungu.
Mbona unaenda kwa kuvutia? Kwani tuko kwenye Qur'ani? Hatuko msikitini, hatuko madrasa.
Mwanaume mwenye hajafika kwenu hawezi kukutumia vitu vya thamani.
Sasa ukivaa ina maana ukiingia msikitini utaonesha mapambo yako.
Hawezi kunitumia vitu vya thamani kama hivi.
Mwanaume anayokupatia haya, mwanaume anakupatia hivi anakupenda Shamsia.
Vitu vya thamani kama hivi nyumbani simjui, nyumbani hawamjui.
Acha kuniangusha.
Anitumia vitu vya thamani kama hivi.
Inakuwa amekutumia vitu samaki kwa sababu anakupenda.
Mwanaume kama huyu ana malengo yake. Vitu vya thamani kama hivi.
Malengo gani Shamsia?
Hajafika kwetu, hawamjui.
Acha ushamba.
Subhanallah.
Acha kuniangusha bibi.
Hivi ndio vinafanyaga wanawake tusahau njia sahihi, tumsahau hata Mungu.
Ina maana mtandio utavua.
Vitu vya gharama, vya thamani vinatufanya tumsahau Mungu. Jua Mungu ndiye anapanga na Mungu ndiye anapanda. Riziki inatoka kwa Mungu. Ukishakupia hivyo utaangukia pua, ndugu yangu.
Hii sio sababu ya kukua mtandio ni barabarani kichwa wazi.
Ndugu yangu, shika vitu vyako.
Ina maana unavikataa.
Mimi sina pupa ya hivyo vitu.
Yaani kwa taarifa yako wote nitamwambia umechukua. Mimi napeleka nyumbani, nitavaa kwa taarifa yako, utamwambia umechukua.
Yote kheri.
Utajuana. Haya.
Mola wangu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi bro, ule mwanamke ule kanajifanyishaka kataki kuelewa hisia za watu wengine. Tunahitaji kutafuta njia ya kumtengeneza ule
Tena ni ukweli, unasikia
Akipita hata panza akampiga hata jiwe.
tajiwa haribisha
sura yake.
chunga, hata kama na hasira zote hatuwezi kumuumiza
Nisikilize. Nisikilize nikwambie. Yule mwanamke ashajifanya dharau sana.
sana, si hata kujifanya
Sawa?
Tena sio kujifanya iko nayo.
iko nayo.
Yala Jona yeye ni star hapa. Kisa weupe hao. Yaani hilo jambo sitokubaliana nalo kwa hivi sasa. Sasa hapa kama vipi? Ni kuweka mpango mzima. Kitu kieleweke. Tusikali tu uboya hapa.
Uko naenda wapi? Sema uko nasema.
Tuambie, tuambie.
Niko naenda wapi? Nisikilize. Yaani hapa kwa sababu mimi naona nishachoka nafsi. Safari ya kufa nini, afadhali nife nishafanya yangu. Hapa mpango mzima ni kumbaka.
Pumbavu. Kwa nguvu.
Wewe kama vipi unasemaje? Kwa nguvu, basi hapa kuna cha upole. Tuisha kwa upole imeshindikana.
Unajua nini bro? Pamoja na mapenzi yote. Anajifanyisha iko stari, sasa sisi tutamnyima huyo mwanga wake. Anajifanyisha anawaka nyota, sisi tutachukua huyo mwanga wake. Basi niko na gari, mwe semeni tu.
Mimi ndiko tayari,
Tutafanya mpango, niko
Gari
mimi ndiko
tayari.
ipo.
tayari,
Niko nayo, gari iko, itakosa aje?
mimi ndiko tayari,
Mbona vizuri sana hapa.
Pamoja na mapenzi yote.
mimi ndiko tayari
Nimeenda kwa njia ya kheri. Kama ni ucha Mungu anataka, tungeshinda pamoja, angeunipatia na mimi. Lakini amekataa. Sasa tutaenda kwa nguvu. Tutaenda njia zetu sisi.
Hapa mimi ndiko tayari,
Uko tayari?
Uko tayari?
mimi ndiko tayari,
Sio useme uko tayari afu baadaye uanze kuleta miayusho hapa.
Sema weye venye utafanya.
mimi niko tayari.
Unahitaji kututayarisha mamaski, asituone msuri.
Yeah.
Tukifanya hii jambo tunafanya hatujui, hatuoni.
Hatujui.
Ah, okay.
Tunamaliza hapo hapo.
Labda kama hatuoni baadaye bado tunaweza kupata chance atupende juu ajui kama sisi ndio tumefanya hivi.
Ndio anakuwa ashatendewa mabaya. Ni kweli.
Ajui kama sisi ndio tumefanya hivi. Sema sasa ule tutambania wapi?
Wapi?
Unajua kama mama yake anakuwaga allergic sana, marafiki zake wanaambiaga wala akichelewa hata dakika moja mama yake ni wasiwasi.
Okay. Unajua mpango vipi? Unaona kwa ile kona kote kule kule kwao. Yaani anakata kidogo hivi afu anaendelea mpaka kwa
Ile njia ya kutoka madrasa.
pale pale, mpango mzima vipi kitu kinaeleweka.
Ndio tutambania.
Sawa.
Yaani pale ni kupiga tu gari pale kuzee.
Unajua nini mazi? Muda unakuwa mwingi. Tutaenda tutapanga, alafu tutakuja hapa sehemu yetu hapa. Hapa kijiweni.
Gari kwa
Tuongee, tupange sana muda na siku. Unasikia bro? Lakini ili mlibakize mkichwa mliweke.
Ah!
Ameshakataa tuende njia nyepesi, tutaenda njia ngumu kama ndio anataka.
Hapana, tutaenda, ndio tunaenda.
tunaenda.
Tutaenda. Tunaenda.
Gongeni, gongeni.
Kuna leta cha nini hapa wewe?
Salute, salute, salute.
Wewe kama vipi?
Changamka bro.
Niko tayari.
Unasahau simu au?
Kae kae.
Eh?
Unasahau simu? Oya bro.
Ola bro. Pesa nyingi ndio nyingi.
Saa ni nyingi.